Saizi niko expressway naenda kulewa. Na hujanitumia pesa. Wewe uko hapo na simu pesa, utafute pesa ya bangi brother. Fwagi na wewe. Takataka. Kwanza acha nifike nyumbani niketi chini. Aniambia siku gani aliona mimi naishi low life, maisha yangu ni low life.
Na anatuita bega, kumbe yeye ni bega paka wa kinembe huko nyuma tent.
Acha nikuje.
Unanunuliwa paka bangi,
Roch, wewe ulitoa ngapi?
Ulikuwa unatumiwa cheki ngoja.
unatuita bega.
Rocha alikuwa anatumia kinembe kwani alikuwa
Hehe.
We Roch ulitoa ngapi kwa hiyo game?
anatumia kinembe afanye nini nayo?
Ulitoa ngapi?
1 million.
Nilitoa like nearly 180K.
180K. So the same thing that happened to me happened to you. So tuko draw draw. Anyway, mimi I will come saa zile hauna hasira,
Aki madam siku moja.
Sawa.
ni apologize, tukue marafiki. Nilisema I'm claiming back my territory. Ati alikupata kwangu, so nilimwambia I'm coming back to claim my territory.
Yeah.
This is the big.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Didn't you say that? Ulisema ama ukusema? Nauliza ati ulisema ama ukusema? So uende uliambia Magda ende nini address Akena? Mpaka ukamwambia Magda, usitaki kuja kwa page yangu, usikuje kumaddress kwa wall yangu. You dropped her. You even called her ukamwambia no, don't do it on my page because you had an upcoming match. Ukamwambia usiniaddress kwa usimuaddress kwa live yangu kwa sababu niko na match because you expected that Sakena will attend your event. Did you do that? Didn't you? Magda naye na juu wako anafikiria akakimbia akaaddress live, akaenda akafungua live yake. She went ahead and opened her own live. What happened? Akacharaza huko, alafu kamwambia nini? You don't want to get involved. Hadi huwezi kuchangia. Now you didn't even go up the guest because you expected that Sakena attend match yako. Hawezi. Thank God hata Sakena hakukuja. Karibu kikrambe nikakuja nikakuokolea mwanamke akipiga nduru analia akiwa desperate. Si karibu kikurambe. Ukakuja ukapiga nduru ukiomba TikTok.
Roch dakika moja afu ni mute. Roch dakika moja. Huyo mwanamke huyo anakuwa mwanaume ama anakuwa dem? Sorry tu. Thank you, acha ni mute.
Mimi hata sijui kama anakuanga wewe ukimwona venye yako kwanza hata ako na eyebrows ama hiyo eyebrows ilikuliwa na panya. Umeiona kwanza kama ako na eyebrows kwanza?
I think ni tomboy. Tomboy, tomboy. Twende nalo. Tomboy mzee.
Mshaimwona akiwa na eyebrows? Mshaimwona venye anakaa ile hata sitaki kumbody shame for now. I'm just holding it on. I don't want to body shame her. I was just doing her a favor. That's all. But ati nikuje ni nini? Ati nikuje ni body shame, I cannot do that. But naye mimi namcharaza na mafacts cause alitaka kuniharibia jina na mimi nataka nimuoneshe ati where I've put you. Wewe ukionyesha ati wewe unaweza nikanyaga, mimi pia nitakukanyaga na ninakuja ninakuaibisha kweli kweli. Familia yako na watoto wako waone how desperate and how stupid you can be sometimes. Unakuja unajifanya vile uko na kizungu, uko na kizungu gani? You don't even have any English. Wewe unakuja unapiga kifua. The other time, Ati, I was talking with you on phone. What did you tell me? You told me that you are driving. You don't even have a fucking car, Ati. You don't have a car. You sold everything ndo ununue kindukulu. Si uliuza kila kitu ndo ununue kindukulu because you're fucking addicted. You're a substance abuser. Umezoea kutumia nini kindukulu. Yani you can't even live without kindukulu. Ukaniambia nini? You're fucking driving. Mimi nikacheza chini. Ukaniambia I will call you Ati, I'm on the wheels. I will call you when I get home. Guess what? Kidogo kidogo kwa background nasikia muhindi anaongea. Kumbe you even caught an Uber. What are you telling me? Utaniambia nini? Utaniambia nini mwanamke? Utaniambia nini? What are you going to tell me? Hauna anything? Wewe kazi yako ni kupigana na maschedule za basi na schedule za nini? Za train. Ile siku ulikuwanga stranded. Who came through for you? You were stranded kwa train station ukiniambia nini? Ati yo, nangoja sistangu anitumie pesa. Haukuwa na do? You didn't have money. Ukaniambia nangoja sistangu anitumie do, ati train nini train nilikuwa nimebook ticket, nilikuwa nimebook nayo train ilienda. So sina do, nilikuwa unaweza niokolea kwa sababu my sister is taking long. Nikaona juu umekaa hapo sana, umekaa hapo for more than 3 hours. Nikakutumia pesa. Na kutuma pesa is a process. Sijui iende Kenya, sijui itoke Kenya, iende kwa banki yako. Yani goodness, now I know why it's a process because you don't even have a job. Haufanyi kazi. Wewe ni mara ngapi umedanganya watu you work? Where do you work? You don't have a profession. Wacha kudanganya watu. Wewe unakuja unadanganya ati naingia job saa 4. Ati kidogo naingia job saa 6. She doesn't even go anywhere. Job yake niko kwa akili yake, hana kazi.
Hananga kazi mwanamke yake iko kwa akili. Unaonanga ule mtu mwenye ako, I think ni wale watu wenye sijui maybe wako na schizophrenia, watu wenye wanafikirianga vitu ziko tu kwa mind yao, but they literally they don't have anything. They don't even have a job. Huyu si hana job, si yeye inakuanga tu kwa akili yake, anafikirianga niko na kazi kesho naamka niko. She doesn't have a job. If anything, si alifutwa job last year ndo alikuwa anaenda interview. She was looking for jobs, going for interviews lately. Hadi akanitumianga screenshot akaniambia ati anaenda interview. Did you tell me that? Ati sema kama nadanganya. Sema kama nadanganya ati. Ati unajua nimeongea na watu wangapi wa kwenu kwa simu? Mpaka ukaambia sijui ni your cousin, ukamwambia aje? Because you thought that I was going to get information about you from him, ukamwambia ati ani block mimi ni mtu mbaya. Because you knew that I was going to use him to get more info about you. But you decided to play safe, ukasema ati ani block juu mimi ni mtu mbaya. Yes, mimi ni mtu mbaya. When I decide to be messy, I can be messy. I can't be messy if I decide to be messy. And now today I've decided to be messy because you've decided to tarnish my reputation, Ati. Mimi utaniweza. If you want us to swim in the mud, we will swim in the mud together. This is Easter na tunapigana vita mpaka Monday, mpaka Tuesday ndo tutakuwa free. I have the whole weekend to fight with you. Unasikia? I have the whole weekend to fight with you. Instead of you being grateful, unaenda unanigonganisha watu mpaka ati mlikuwa mmeplan ati after your match ati ukuja uniaddress. Ati mpaka umesema ati oh, I will come and get rid of her, I will come and address her, alafu nimtoke. Ulisema hivyo ama ukusema? Si ulisema hivyo? Mpaka ukaambia kina Cinderella ati wakuja kusaidia kupigana vita. That is what Cinderella told me yesterday. I was quiet. Then I said, hold on, I'm just waiting for this woman to respond. Na nikuja nimuoneshe ati mimi nitakuonesha vile mimi hucheza. Vile wewe unajifanya unajua kucheza, mimi ndio when yani a student ali overtake a teacher. I overtook you in these games. You ndani ati mimi nasema tu something I don't have. I have it. I say something, but I'm just waiting for that day when I decide to expose it. Nitaanika. That is me. I work under my own terms and when I want to, I will. Mimi sipushiwi, sipangwingwi na mtu. Mimi nafanyanga kitu time nataka kufanya. I don't need anyone's assistance. I don't need anyone to ask me to do something. I don't want to be pushed. I do things when I want to. Okay? Yeah, nakunywa maji baadaye guys, not now. Saa hizi tuko kwa vita, hakuna kupumzika. Mimi nimekuja kwa address huyu mwanamke kwa sababu amenizoea sana. Amenizoea ati anasema ati mimi nataka attention. Ananipatianga attention gani? What kind of attention does she give me? If kama tumeongea naye 8 hours, 3 hours for atoe screenshots kama nishawahi ongea naye kwa simu. Si nimeonyesha nini akikuwa desperate hapo kwa macalls zangu amenipigia, amenibombard na masimu. Si nimeonyesha screenshots akinibombard na macalls. Have I or have I not?
Na tumeona, tumeona.
Huh?
Kabisa, twende nalo.
Yes, alikuwa ananiomba kinembe guys, mtaenda mtaona hizo recordings. Have I ama have I not? Si nimeonyesha kila kitu. Alafu anakuja kujifanya hapa ati yeye ndo anajifanya ati Roho Mtakatifu Legio Maria ati you are dealing with the wrong person. Mimi sasa ndo nakuja na kuanika vizuri, ninakuanika na pegs. Na kuanika na pegs na kuonesha how shameful you are. You are even embarrassing your entire community. You are embarrassing your kids. You are embarrassing your sisters wenye na kuwatch kwa hii app. Aren't you ashamed of yourself? You unashindanga ukiita watu ati oh sijui wana be illiterate twats, illiterate twats, giving your opinion. Which opinion do you have? Ako na opinion gani? Ako na opinion gani? Ako na opinion gani? Which opinion do you have? Uko na opinion gani? Umesema uko na opinion. Which opinion do you have? Na kama unasema ati umesema nilituma kinembe tu, ebu oneshana hiyo kinembe. Onesha. Show them. Show them the kinembe if at all I sent it to you. Waoneshe. I've given you the consent. Show them ati if you have it. Waoneshe. Waoneshe saa hizi naona anatumia messages hapa zina pop hapa juu. Waoneshe. Si wewe ndio ulikuwa unajifanya ati
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Please. Pause. Alafu tuendelee.
hakuna time ya kunywa, mimi nitakunywa maji baadaye, not now. Saa hii ni wakati wa vita.
Haya, tuvae gwanda tuendelee. Endelea.
Sawa. Wacha ni nini? Nitoe mtu moderator kwanza.
Breathe in and out.
Hold on.
Breathe in and out. Okay.
Hizi mshaiona tomboy mzee?
Ah, Swale nyamaza. Eh.
Wacha Swale achukue mic. Swale achukue mic.
We Favored usinyamaze.
Linda. Ati Linda.
Achana. Tumesema tu. Mwambie atoe hizo mapictures za kinembe kama ako nazo, nimempea consent. Ati Kim, toa hizo picha za kinembe kama uko nazo. Toa. I've given you the consent. Hebu waoneshe kama uko nayo, toa mwanamke. Mimi ushaiona nikiendea, hata kama ningekuwa nafanya wanawake naweza endea kinembe mzee kama yako. Mimi ushaiona nikiendea mtu amezeeka kama wewe ama niende kinembe mzee? Do you think I can go for you? Honestly? Mtu hana mbele wala nyuma, mwenye hata ni mzigo kwa maisha yangu, amekuwa liability kila siku mashida. Kwa simu ni mashida. Oh, nilikuwa nataka mpaka hadi umecheza game lakini uko na tamaa bado, you are still greedy. Umecheza game but you are still greedy. Unaniambia ati nilikuwa nasema ati unajua nimecheza game lakini hiyo pesa haitoshi. Nikamuuliza ulipata ngapi? Ati nilipata $4,500. Wacha kudanganya, 1.1 million is like $6,000. Not 45. Wacha kuni, kwa sababu wewe ni mlafi na unanga asante and you are greedy. Ukaniambia nini? Ati unajua nita have kufungua live, nitakuwa nafunguanga live kila siku at least nipate nini za kindukulu. Nitakuwa naokota okota kidogo kidogo za kindukulu. Uliniambia ama kuniambia? Did you tell me that or not? So uliniambia? Ukasema ati unajua hizo coins, hata nikikujanga kwa live yako unajua sipatangi coins, sipendangi kwenda kwa live za watu juu sipatangi coins, lakini na nini? Napenda kufungua live yangu.
Heartbreak. Sasa akaanza kuwa too clingy, too needy. Eh? Watu wakuja kwa platform yangu anauliza, kwa nini unaongea na Magda sana hivyo? Mara unamtaka, sijui akaanza kuwa so fucking paranoid. Ai mazee msee, Adasa siwezi tuma walai bilai. Manze siwezi. Siwezi.
Ati tuma hiyo kinembe kama uko nayo, tuma hiyo kinembe. Tuma. Ati nilikuwa paranoid, nilikuwa paranoid for what? For who? Si nilikuwa nakukalia kama mtoto, nilikuwa nakucharazanga kwa live yako unakunja mkia kama mtoto mdogo. Ni kama nimepata mtoto mwenye ameiba sukari anajificha anakunja mkia. Why? Kwa sababu you know I have something against you that you cannot, hata huwezi pumua. Ulikuwa mpaka unanipigia simu unaniambia aki usiwahi expose vitu zingine hata screenshot ni because you know who you are. Umeomba wanawake wangapi kuma hii TikTok? Umeomba wanawake wangapi kuma hii TikTok mwanamke? How many? So ulikuwa unaniambia ati unajua sitaki kuongele ati please usiai nianika, please usifanye hivi. Didn't you say that? Didn't you say that? Didn't you? Ati unasema ati nimekuwa paranoid. Nikuwe paranoid kwa nini? Why would I be paranoid? For what? For who? Kwa nini? Kwa nini nikuwe paranoid? Na kama uko na kinembe yangu mwanamke, anika. Nimekupea consent. Anika kama uko na kinembe yangu. So you wanted it to get here? You wanted it to get here. Imefika sasa. So ulitumia kina Farid screenshots. They showed me everything. And guess what? Mimi now nimeonyesha screenshot yako kuonesha vile uko desperate. Nimeonyesha vile uko desperate. First of all, Ati, you are the last and the least of the people ati that I can even think about. Ati ni hata kama ningekuwa ninafanya wanawake hata siwezi nikakufikiria. Wewe uko na sura yenye hata inafaa itumike, sura inakaa kama nyang'ao na yenye inafaa kutumika huko kwa show, inakuwa inatisha watoto kwa show. Nasikia? Hizo sura zako zinafaa kutumia watoto kwa show. Kama if you have anything against me, ati nimekwambia anika. Today is the day. Show them. Waoneshe. Waoneshe kila kitu na mimi nitaoneshana yako. Utajikuta una trend kila mahali. The whole si unajifanyanga venye wewe ni popular. Si unajifanyanga venye wewe ni popular. Sasa ndio utatrend vizuri, utatrend kila mahali, utatrend TikTok yote, utatrend everywhere. Everywhere mpaka kwa Facebook waseme failed politician is being exposed. Watu watoe story zako venye uliwaua huko Facebook. Unasikia? Mimi huwezi ukanitishia mwanamke, huwezi ukanitishia. Mimi ni ule mtu nitakuja nikukanyage na nikanyage vizazi vyako vyote na huwezi ukaniambia chochote kwa sababu I fed you, niliwalisha, mlikuwa mnanitegemea. Wewe si umeshindanga kwa ma inbox za Ayeko, ulikuwa unamwombaga pesa. Umeomba Ayeko pesa mara ngapi? How many times? Alafu unaniambia unajua saa zingine Ayeko ananitumia pesa ati za kindukulu, unajua nikiwanga down inabidi naomba Ayeko do za kindukulu ati, alafu ananitumia, but sometimes ananiambia nisilipe. My friend, usilipe, uko na pesa gani ya kulipa? Haizi akakudai kwa sababu huna do ya kulipa. So you even send me a screenshot ukimwambia ati akikwambia ati vile akutume do, ati amekutumia pesa. Didn't you say that? Unashinda ukimwati kila siku ati unapiga simu unamwambia Ayeko ati mpaka unamadvise ati don't do this, do this. Ayeko ni mtu mwenye unamadvise na kumpangia pesa zake. Eh? Ayeko ni mtu unaweza pangia pesa zake. Si ni wewe ulikuwa unashindaga unamwomba do? How many times umemwomba do mpaka saizi anakulisha hadi hata hivyo after hivyo umecheza game bado anakulisha. How many times? How many? Mpaka unanitumia screenshots ukionyesha ati unajua nikiwanga down ati vile Ayeko ana come through. Wewe you have women wenye unawatumia na unawamanipulate. It's only that they cannot come up here and talk about it. They're scared.
They're scared of you. Kwa sababu wewe unapendanga kuplay that technique of victim playing na unataka kuuse watu na kuwa manipulate, especially the weak. You use the weak links kukuja kuwa manipulate kwa hii app kwa sababu they are vulnerable. Especially, why didn't you say, si ulituma screenshot when I was vulnerable na kutishia na kuambia kitu ati nakwambia nataka kujua and all that, which I did not even mean it. Nikaona mjinga ametuma screenshots everywhere. Ukatumia ukasema ati seek attention. What attention am I getting from you, Ati? Am I even benefiting anything from you? Am I? Ati, you don't give me anything. You don't. If anything, mimi ndio nakulisha. Wewe si ndio unanishindanga ukinililia, unaniambia ati odo, mpaka unanipea pressure ukiniambia ati tuma sai, tuma sai, tuma sai. Ama unataka nionyeshane screenshot nini? Ukiniambia ati nikutumia do, mpaka unanipea pressure, mpaka unakasirisha. Our friendship was not even based on even, ati it was not even loyal friendship. It was not even just friendship. What was it? Ilikuwa nini? Haikuwa friendship. Ilikuwa tu it was based on money. That's it. Because you are benefiting from me. Ulikuwa unaniambia ati oh, sijui nitumie sijui ya nini. Oh, sijui mtoto wangu, sijui mtoto wangu anataka nini, sijui mtoto wangu. Yaani nilikuwa ninalisha the whole family. Mtu ana anything, ana mbele wala nyuma. Ndio maana hata analelewa watoto wake na sister yake. The kids are being adopted by her sister because she does not have anything. She doesn't have anything. And she said that the sister gives her kids the best life because she cannot even fucking afford anything for her kids. She can't. Alafu unakuja unanisema tu unanianika hapa. Ati hakuna kitu unaweza nianika nayo. Kitu yenye unasema anika chochote chenye uko nayo yangu nishakupea consent na mimi nitaanika yako. You wanted it to be messy, now it's messy. This is Miss Messy is my second name and I'm not even embarrassed of anything. I'm not embarrassed. Hakuna kitu siaibiki, siaibishwi na chochote. Mimi nasemanga kitu point blank. Na ukitaka kufanya anything, toa anything yangu nyuko nayo. Unajua umekuja umeonesha ati side unasema ati unanitishia, alafu unakuja unanisimpia. Nyuma ya tent unanitafuta, unanipigia simu, unanisimpia. Right now hutanipata popote, nimekublock everywhere mwanamke. Penye utapata the message will be delivered on TikTok. That's where you'll get anything from me. Nikitaka kuja kusema leo ati nini, I will come and deliver the message here. You can never go get me anywhere. Hautanipata kwa simu, unipati anywhere, unipati. You gave me a reason not to trust you. The fact that you've been sending people our conversations, the conversation that I have with you, you crop yours to suit you, then you send it. Some even do not even mean that I'm doing it for you. Sometimes I even vent for my own personal reasons, and I tell you, hey, I don't like this and this that is happening, right, in my family, or I don't like this and this that is happening. And I tell you, I type to you on a nini WhatsApp, but what did you do? You take a screenshot of it and put it as if it's meant for you. It is not meant for you. You have to be realistic. Wacha kudanganya watu. You know clearly screenshot hiyo kwanza ya kulia, it was not meant for you. Like, why would I cry for an old woman like you? Why? Nilie unanilishianga nini? Unanipatia nini ndo nikuje nikulilie? What do you give me? Ati unanipea nini ndo nikuje nikulilie? Nimeuliza.
Kwa mwanamke pesa ya bangi. Kazi ni kuja kutafuta kwanza apate pesa ya bangi. Ah. Tumia guys, tumieni mwanamke pesa ya bangi.
Kazi yake ni kuja kutafuta coins za pesa bangi. Na hata hazimtoshangi bado anakujanga analia ati it's not enough.
Mimi nimepanda hapa juu natafuta lion zangu ine. Lion zangu ine.
Lions Gate.
Hizo ndio nimekuja kutafuta hapa juu.
Kwa nani?
Aliniuliza, what do you have? What do you have? Nyako, what do you have? Nimekuja kutafuta lion zangu ine.
Sema ati mimi ni Simba, Roch, mnasema ati ni Simba.
Alipe lion. Alipe lion.
Huyo mwanamke ni Simba la kuvaa majinsi na manini mama jinsi zimechapa za mtumba na uko UK. Madam, jiheshimu. The biggest mistake you did is to abuse me. I never even stepped on your fucking shoes. But let me tell you, I'll deal with you because you are as my, wewe ni kama shosho yangu. Wewe ni shosho. Shosho vuta vuta bangla miaka yako. Suzeke pole pole. Takataka. Ati I'm a low life person. Saizi niko expressway naenda kulewa. Na hujanitumia pesa. Wewe uko hapo na simu pesa utafute pesa ya bangi bro. Fwagida wewe.
Allah.
Takataka. Kwanza acha nifike nyumbani niketi chini.
Aniambia siku gani aliona mimi naishi low life, maisha yangu ni low life.
Na anatuita bega, kumbe yeye ni bega paka wa kinembe huko nyuma tent.
Acha nikuje.
Roch, wewe ulitoa
Unanunuliwa paka bangi.
Ulikuwa
ngapi?
Unatuita bega.
unatumiwa cheki, ngoja. Rocha alikuwa anatumia kinembe
Hehe.
We Roch ulitoa ngapi kwa hiyo game?
kwani alikuwa anatumia kinembe afanya nini nayo?
Ulitoa ngapi?
1 million.
Nilitoa like nearly 180K.
180K. So the same thing that happened to me happened to you. So tuko draw draw. Anyway, mimi I will come saa zile hauna hasira,
Aki madam.
Sawa.
ni apologize, tukue marafiki. Nilisema I'm claiming back my territory. Ati alikupata kwangu, so nilimwambia I'm coming back to claim my territory.
Yeah.
This is the beginning. Wacha nishuke, nitakuja kama kumepoa.
Sawa.
Thank you.
Sawa.
Roch. Kanyaga huyo bega. Anatuita ombaomba na yeye anaomba mpaka vitu za watoto wake. Alafu anakuita mam. Imagine mama mzima kama yule at her age of 60. Imagine anakuita mam na anaomba kasusu. Kwa hiyo umesema ni tomboy mzee. Roch.
Ni tomboy mzee nalo nalo.
Ewo, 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 ewo. Ati the number one beggar. Alafu tuna follow sisi. You are the number one beggar kumbe. Uko huko nyuma ya tent unaomba kinembe ya eish jamani, at your age. Like seriously. Seriously. Tomboy mzee. Unataka kinembe ya watu ufanye nayo nini? Si uko na yako, si upige picha yako uiangalie, uifananishe na Roch. Uimagine. Like seriously. Unaita msana mdogo mam. Mama mzee kama wewe, like seriously. Ish. Nimemute.
Alikuwa ananiita mamake, amesahau mimi si mamake, ati anataka nikuje nimuoneshe kinembe. My friend, sipanuliangi watu wamezeeka kama ya kinembe. Enda tafuta wasichana wadogo uwatumie, but not me. Cause wewe ndiye kazi yako ni kutumia wasichana wadogo. Unasikia? Wenye wananiambia guys, screenshots ni nyingi, nitazitoa tu pole pole. Unajua hadi nizitafute nizitoe mdogo mdogo. Yeah.
Eti mam, nitumie kinembe, I miss you. Guy, at your age, jamani. Mama mzee, like seriously. Unaita msichana mam. Hey, jamani. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu.
Guys, tap tap. We. Swali, hebu ambia tu atapocha nikunywe maji kidogo.
Haya, mtap tap the screen. Kijana mkono niko hapa, mtap tap the screen guys. Tapuru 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 tapuru. We, mambo ni vulai vulai. We, kupumzika ni Monday guys. Ndo watu wameanza. Imagine ndo imeanza, game ndo imeanza, like seriously. Kupumzika ni Monday. Tuesday tunaenda chai nyingine. Kwa hiyo this Easter ni ati mam, nitumie kinembe. Kamtoka fupi. Guys, tap tap the screen guys. At me the host. Mutapuru tapuru, wadau mutapuru tapuru jamani. At me the host, musahau ku at me the host jamani, musahau kumfollow host. Twende nalo na mtufollow si kwenye box hapa. Kaende kaende, ndo tumeanza guys. Mam, nitumie kinembe. Jamani. Acha nitengeneze sudo mam, nitumie kinembe. We
Na nini mbili? Kura mbili yake na ya nini?
tuzumie favored.
Zitoa zote, si unajua lazima nitoe mdogo mdogo.
Toa nyingi moja.
Okay, unajua lazima nizitoe pia mdogo.
Moja, toa nyingine ya pili. Unajua at least watu wataona aha, okay.
Yeah.
Sisi ameonyesha nini? Unajua ameonyesha screenshot zako huko.
Mwambie atoe.
Ya kuna hiki tena gani tena ameonyesha.
Tu screen zako ukipitisha ninio.
By the way, hata ameonyesha tu screenshot kadhaa. Sasa unajua amekuchapa alafu sasa ana expect pia wewe urushe kenye unarusha tuendelee na hii kipindi.
Ameonyesha screenshot mob.
Ako wapi Muli by the way? Nimemiss.
Nice story nakwambia mule bamba.
Mwambie atoe, mwambie atoe.
Yaani ati lakini
Mwambie atoe saa hizi. Nangoja atoe hiyo kinembe na mimi nitoe yake yenye iko na usaa. Twende nalo. Hatuna kuja unajifanya ati wewe ni politician ati venye umeset standards TikTok na wewe huku ni chokora unashinda una beg beg watu unaomba vinembe. Unalishwa mara unalishwa watoto mara unaomba vinembe. Kwenda you can even take advantage of someone, especially kama mtu ni vulnerable na ni weak. We ati mimi huwezi kaniweza?
Honestly, imekuja, I don't know. Unajua unaweza sijui.
This is nonsense.
Nini ameweka screenshot ati?
Mwambie atoe.
Sasa hadi amerudi me, I don't talk to Roch. I don't have Roch number unless Ati text her and said that I said which I want evidence nikiambia Ati hivyo. When did I tell you that? Mimi msiniletee kwa hizi mambo. Unaingiza Mwakio kwa vitu hayuko.
Meru Pretty, Meru Pretty tulia, Meru Pretty tulia.
That's my babe.
Meru Pretty ati alinitumia screenshot yako ukichat na yeye. That's it. Alituma screenshot yako ukichat na yeye kuhusu Mwakio. I've shown you the screenshots. What else do you want? I don't have your number, but I've shown you the screenshots. Wewe na Ati mkiongea, she sent it to me, so you need to know who you are dealing with. She's messy. Yes.
Eka tu mbili zitakuwa zimetosha.
Endelea favored. Mwambie aweke zote.
Sawa.
Yeah, Meru Pretty kuja pata answer yako hapa. Ati alinitumia screenshots zako wewe na yeye mkichat. So you need to know una deal na nani mkisengenya. Nishatoa. Na kama unataka tena kuona ninakuja kuweka ukuja ujisome tena. That's it. Mimi I said I'm going to be messy because she wanted me to be messy. Si ameenda kunitanishia jina. Mwambie atoe hizo screenshots zote na mimi nataka nizicompile nikuje nimwanike kweli kweli. Mwanamke mjinga.
Umeng'ang'ana sasa hivi.
Sasa mko draw draw hapa, mnacheza hapa.
Atafute nitoe. Mwambie atoe.
Eh? Nakwambia hii chai inaenda ki eh?
Yaani watu wamegawanyika.
Wewe.
Baba, baba. Lakini hatia kwamba kineshiona ni kali.
Hiyo shit ni epic, hatutaisahau ati hiyo story ya kinembe.
Kabisa.
Ati Mimi ndo nawapatia ile nataka kuwapatia na nikataka kuwapatia.
Nawapatia nitumie kinembe.
In fact, I'm not sharing anymore. Tuongeni stories zingine.
Mwambie atoe. Si I'm waiting atoe.
As and when I want. Ni sawa,
Yeah.
Ai, tumenyimwa.
like that was
Kwani ameogopa kutoa screenshots ama what happened?
Yaani hivyo nafikiri screenshots zimeenda kutafuta, yani hivyo ndo chai imeisha.
hata it's not that serious.
Hmm?
Hivi further notice.
By the way.
I know she needs a backup, Nora. She's embarrassed because people think that unaongea kizungu na unakuja una beg nyuma ya tent. Mwanamke mjinga. Bado anaongea favored. Meru Pretty amesema nini? Wacha nitoe ya MP. Nataka MP ajue ana deal na nani, msome tena. She's messy. Nataka MP ajue ana deal na nani. Wacha nitoe ya MP tena. Wakisengenya. Mimi muta
Toa screenshot, toa screenshot wajisomee wenyewe, toa screenshot.
Wajisomee, wajisomehe.
Toa screenshot wajisomee ndo wajue huyo ancestor huwa ni mnafiki. Huku nyuma huku ya tent.
Meru Pretty hii yako ukichat na Ati kuja ujisomee.
Ni back.
Ndio hii Meru Pretty, kuja ujisomee screenshot yako ya ukichat na huyo mgonganishi. Here it is. You wanted it to get the Ati. Ndio hii screenshot ulitumia ukichat na Meru Pretty.
Eti mama.
Meru Pretty, I don't have your number, but ndio hii screenshots. Hiyo ma advice Ati alikuwa anakupatia, si alikuwa anataka ifike hapa. Ndio hii. So next time ndio ujue ukiongea na mtu unajua una deal na nani. Yes.
Alafu nilikuwa najaribu nione kama itajipa.
Mama. Na ilijipa.
Ambia Meru Pretty akuja ajisomee hapa. Nalo nalo, hii TikTok hakuna kupumzika. Si alikuwa anataka hivyo? Yes. Wacha akuja ajisome hapa.
Unaona?
I've already cleared. I said, Meru Pretty, you don't have my number. I don't have your number. But this is a conversation between you and Ati. She sent me a screenshot. That's it.
Joe, I'm gonna take it seriously and act on it.
Yes. That's it. Si nimeweka. I hope amekuja kujisomea. Kama hajasoma guys, mkuje mumrekodie. That's it. Mtu anakuwa messy, anakuja anagonganisha watu.
Alafu kinembe.
Hajagonganisha nani kwa hii TikTok? Yeye ndiye akiona mtu, watu wana support mtu, ameenda huko, ameenda kuingililia, anajitakia mwenyewe. Yaani anataka tu akiona mtu ameenda kusupport mtu, ameshaingia kwa inbox. Ati anataka, anajaribu kumaneuver a way in, ndo anataka asupportiwe na huyo mtu. Ameingilia watu wangapi? Amenigonganisha na watu wangapi? Mimi nikiwa mabeste na mtu ashajiingililia huko. Si ameshaingilia? Akiona ni mimi ni mabeste na mtu ameingililia huko ndani. Ameenda kugonganisha ameenda kunigonganisha. The same same thing she's doing with these people. Same thing. This woman is messy. So leo nimekuja kuanika kuwaonesha who you guys are dealing with. The way she messed up with me by sharing my screenshots to everyone, it's the way I've shared her screenshot akichat na Meru Pretty. Mimi I have nothing to hide. Sina kitu ya kuhide hapa, ninaonesha mzima mzima. I'm telling you, mimi si ati nikuja nidanganye. Si kuja nikadanganya, nakuja naonesha kila kitu hivyo mzima. Unajua yeye ana nini, huwa anatoanga nini, anatoa ati screenshot alafu anajifanya ati ana delete akidhani mtu haja save. Mimi I save everything. Nina savingi kila kitu, sifichi. I save everything.
Acha nikwambie.
Na hata uliongea
Maneno ya
No, let me tell you, Meru Pretty ni juu alicharazwa na Mwakio the other day.
hapa live. Ulisema live Meru Pretty, mi screenshot yenye inaongelewa hapo nimeichukua screenshot. Ilisemwa live, hata wewe ulisema between Ayeko, you even said it on live video, between Ayeko and Mwakio, you will choose Ayeko anytime because Ayeko anajua mpaka familia yako, mumetoka mbali na yeye.
Mwakio is not my friend, Mwakio is my husband.
There is nothing pale yenye nani alikuwa, there is nothing hapo yenye you said it.
Tu maneno yake ndio ati anaileta yangu na nini. Oh, of course, I see.
Yes, anataka kutwistia. The screenshot doesn't say that at all.
Nilisema hivi about my marriage. Daddy alikuja hapa akandanganyia, akasema sijui ako na kinembe yangu. That thing can cause anyone to lose their marriage. That was really bad and I've said it and I'll continue saying that. Wewe ukikuja mtu akikuja hapa kusema ako na kinembe yako sijui anasema ataianika na nini, he is trying to say that the person that anaongeanga na familia yako unafikiria na you won't lose your marriage. I said it and I continue to say it. Have you seen? No, sijaona hizo vitu, sikuwa kwa hiyo live. And another thing, Roch, pigana na Ati ni kome na relationship yangu na Mwakio. Kama ulicharazwa na Mwakio sasa.
Wewe sijaingililia relationship yako na Mwakio. Wewe Meru Pretty, stop twisting things. I brought everything that Ati said. Wacha niweke tena. Nye mlikuwa mnasengenyana, wacha kujifanya Meru Pretty. I'm not getting involved into your issues. I just brought what you guys are talking about. Usiniingize ati unasema ati na waingisha na kuingisha wapi? Don't usiniingililie Meru Pretty, sawa? Tuheshimiane. I'm just sharing wewe mkisengenya. That's a fact. Mlikuwa mnasengenya. Mbona unakuja unajifanya ati you want to twist things because you found yourself guilty here? So ulikuwa you found yourself guilty ukitusiana hapa, didn't you? Hukujipata guilty hapa ukitusiana Meru Pretty, alafu unakuja unageuza statement.
Sasa hii time
Don't mention my name, please.
kwa kweli, like this is not my thing for sure, right?
Hii nini?
So hii time
Ameruka, yes, yeah, anaogopa. Ameruka yet inaonekana hapa vitu alikuwa wanasengenya. Anaruka nini?
akatuma message akaniambia, nikamuuliza, aliniambia ni reminder, nikamwambia, "You know what, I'm leaving work, naenda home."
Yeah, she's scared.
Akasema kwanza nataka nijue umeniweka wapi. Before I send, I want to know where we stand. Are we still a couple, friends, acquaintances, or enemies? Because I told her that, you know what, honestly speaking, this is not my thing per se. We can be good friends. And like I used to support her emotionally so much, right?
Which emotionally ati do you want me to provide? Wacha nitoe screenshot akiniuliza hiyo.
Hapo, guys, and this is someone that anasema ati mimi I was obsessed with her, sijui blah blah, seriously.
Ati you are obsessed with me.
Akasema
Si nimeoneshana? Nimeonesha ama sijaonesha? You are obsessed with me ati, sema ukweli. You are obsessed with me. Utaniambia anything hapa.
niache.
You are desperate. Desperate for love.
Honestly speaking, it was so uncomfortable.
Mimi I just wanted to use you. Nilitaka nijue side of ati mwenye anajifanyanga kupiga kifua TikTok. Nilikuwa nina I was just Get more info from you and I got it. I got what I wanted. Si nilipata information yenye nilikuwa nataka. Si nilipata information ati. Mpaka you told me your past, mpaka sijui story ya kina Jackie Polo. You told me everything, mpaka your husband. I have every information. Mimi, I wanted to get close to you so that I can get more information from you. That's it. And that's what I got. So you told me everything. So uliniambia hadi story ya bwana yako. Ukaniambia story ya watoto wako. Ukaniambia story ya nini? Familia yako, everyone, your brothers, everyone, mpaka your ex-husband, mpaka your Jackie Polo, everyone. You told me everything. So mimi nilikuwa nataka tu kukua nini? Close to you so ndo nipate information more about wewe. That's it.
This is someone that said that mimi nilikuwa obsessed. Like seriously speaking, guys, and not to look like I'm trying to. Does it look like I was the one obsessed with this woman? Just let's be very honest.
Yeah, you were obsessed with me.
Tuseme tu
Si nimetoa kila kitu hapa. Nani hakuwa obsessed?
100 text, one reply. Na mimi wacha nikwambie nyewe
Which one reply ati? Si nimeonyesha text zako hapa. Which one reply?
pesa za hata kuna time nilisema kuna mtu ananibaya kindukulu, lakini nakwambia masimu nazo zimenichosha.
Wacha kudanganya. Simu gani? Simu gani?
Not have a romantic relationship and all that, because it means that every time I kupigia, why not picking my calls and stuff like that. So that is the time nilimwandikia hii message, akanipatia hii response. It was a Roch ndio baba. No, hapana, I don't know.
Mbona sauti imeenda chini?
Not like didn't have.
Ah, mwambie atoe. Kwani ni kesho?
Niambieni tu ukweli. You see, I'm part of it. I'm not like anajitoa. I was part of it. Hmm? Eh, nimegongwa mimi.
Ati anajaribu kucheza na akili ya watu. Utacheza na akili ya watu, my friend. Mimi ndio ni smart kukushinda.
Nilikuwa nampursue, nilikuwa namtaka. Does this look like someone that like I was trying to pursue or something?
Yes.
Mm?
Yes, you did. Ulisema nini? Si ulikuwa unaniambia ati I love you, by the way. If you don't feel the same, it's okay. What is that? It's not all pursuing someone. Nikakuwa shock, nikashangaa. Mwanamke ananiambia ananipenda aje?
No, yeah, alikuwa ananiokolea, to be fair, alikuwa ananiokolea weekend, like sometimes kidukulu and all that. She really was. So kule ni mute tu, ukiuliza maswali ukitype again unakula mute ati ukapenda. So yeah, that this is the thing. Sasa mkiona hii story, unaona, juu mimi I send a message kwa sababu kusema tu kweli, Roch anaweza kupiga simu chizi, she can call you incessantly. Na never mind difference time yetu na yao time difference, unaona. It was so crazy for me. I was struggling to go live and akaongea nayo hata for 3 hours, 4 hours and all that.
3 hours wapi? Ati si ulikuwa unashindanga live, niliongea na wewe wapi? Wewe si nimeonyesha screenshot zako hapa ukinipigia masimu. Wacha kujifanya na kuplay victim hapa. Endelea Favor, nisikize nikimjibu polepole.
Uliza maswali za ujinga hapa. I'm not your age mate. Ai, ndunge kinembe nilisha na katuma, kwani ni siri? Kwani kutisha kinembe ni mbaya?
Mwambie atoe, mwambie atoe.
Si lazima uje.
Si utoe hiyo kinembe. Toa. Ala, mimi si mtu unaweza ukanitishia. Toa hiyo kinembe mwanamke.
Kinembe iliitishwa mam mpaka lita mam. Ai,
Eh, na si alituma.
mam,
Ati toa hiyo kinembe, toa.
it's not even romantic. And at least sweetie.
No, but wacha nikwambie kusema kweli, ati si kwa ubaya.
Yeah.
I'm not gonna say ati I didn't like her as a person. I liked her, but not to a romantic love.
Sauti imerudi chini.
Yeah.
Yeah.
Sasa nafikiri yeye kai. Na ndo ulikuwa shoulder to lean wakati wa nini?
Yeah, of course I gave a lot of therapy. By the time nilisema I was a therapy.
Peter Kioi. Tena
Alinipea therapy gani time kiasi? Alikuwa ananikataza na namwambia do not associate with that. Sitaki nikuone huko, usiongee na yeye, sijui alikuwa ananitaka. Ati ambia watu ukweli. You wanted me. You wanted me intimately, Ati, but you did not succeed. Ambia watu ukweli. Tell them the truth, wacha kujifanya. Waambie ukweli.
Mrembo.
Unajua guys, wacha ona, wacha niwaambie kitu moja and I take full responsibility. You know when she broke up with Peter Kioi, I was like her shoulder to lean on. A lot of you knew, unaona? I was like her shoulder. She used to call me and all that and kind of a big thingy and stuff like that. And I think in the process, maybe, she got emotional. I think bado alikuwa hizo inaitwa hizo like kind of a rebound. She needed someone to kind of feel close to.
Ai, wapi? Windows.
Unaona?
I sort of
I know, and me hizi ni manipulate me. I'm done with her. That's it. I don't want anything from her.
Sasa yeye at her age mtu mzima hivyo, imagine hizo vitu zenye anafanya na anajiteti yeye ni prof, ni msomi, usomi huo wote, like seriously, there is nothing she had in mind. Like I think ati si mzima, I think ako na mental issue.
Ngoja kidogo. Roch,
Hmm?
Roch, Roch.
Hmm? Hmm?
Sis, matikochi attention inani ikochini saizi. Manat ale ne netesetai lakini mache abal keringet.
Hmm.
Anam abal
Roch, kidogo Winrose, kidogo situpoeshe chai jamani, kwenye chai imefika.
Ngoja kidogo, relax. You just came here. I'm still talking to my sister. Just relax, relax. You just mute kwanza and wait for your turn. Eh? Ma, Roch.
Wajua unatupoishia shai Winrose, lakini si utaongea tu Winrose after hiyo.
I got you, sis. No. Swale, si unipatie time.
Like serious.
Si nimekuja tu saizi nimefika. I didn't, nimefika hapa nikanyamaza huku mnaongea.
Ah,
Walikuwa wanacheza recording, my dear.
All of a sudden,
Hebu acha tusikize.
Roch, iko agitated in these recordings. You are getting agitated by these recordings.
No, I'm just responding. I'm just responding based on her allegations.
All right, sawa sawa. Wacha mimi niko hapa, nitabaki hapa
Haya, Favored, continue. Sawa.
tuzumie favor, tuzumie favor tu.
nikifanya reactions basi.
Sawa.
Nitabaki hapa nikifanya reactions basi, but I am trying to ati mapenzi yako online.
Sawa sawa.
Lemon, yeah, nilileta mapenzi yangu online, but you're gonna crucify me for my whole life? What the fuck? Go fuck yourself. Wacha nikublock kwanza. Na unaniomba nikufollow back. Motherfucker.
to God.
Anyway, let me mute. It's not about me.
Mkiongea
It's about my sister.
like it was like really exhausting. Roch is very, very, very intense. Unajua wale watu intense. Na majuu, unajua majuu you don't have that time. Hata familia yako, hata watu wako ndio unaga time nao hivyo.
Yeah, kae na watoto wake, atakuwa na time gani ya watoto wake? Si anashindanga TikTok. Hata there was a time hata sijamaliza kumbe ndio nakumbuka kumbuka vitu. Acha ni mute Jill kidogo.
Kanyage vizuri Roch, hebu kumbuka hizo vitu, leta memory, aki memory irudi, kumbuka hizo vitu.
Aya, wacha nisikie, endelee kusikia.
Kama ile apology money. No. She Roch hana pesa, guys. Roch is just like everyone else abroad, anafanya double shift. She doesn't have the money per se, but enyewe weekend.
Amesema amekulisha venye anakutumiaga pesa.
Si nimemuli ati sina pesa gani? Ati nishawahi kuomba pesa ama nishawahi kopa mtu do kwa hii app? Wacha kujifanya, wacha kudanganya watu. Si mimi ndo nilikuwa nakulishanga. Wewe si ile siku mtoto wako alikuwa mgonjwa mpaka alikuwa admitted hospitali, ulisema nini? You left your son in the hospital, ukakuja TikTok kuombaomba, badala ukae na mtoto wako hospitali. You're not even, you're irresponsible mother. You are irresponsible. Yani you call your sister to come and take care of your son, wewe unakuja TikTok kufungua live kuomba. Shame on you.
Hebu nitafute
Hata una haya.
msime make sure
Mtu anaacha nini mtoto wake kwa hospitali huko amekuwa admitted, alafu anakimbia TikTok kufungua live the whole night. Alafu anakuja kuniambia nini? Irresponsible mother anakuja kuniongelesha. Ati you are a failure. You failed in marriage, you failed in Shit.
Yani
Ati you are a failure. You failed in marriage, you failed in politics, you failed in life. You cannot tell me anything. You are a failure in life. Ati you failed in everything. You cannot, huwezi niambia chochote. I wanted it to be messy as it is. No, kila mtu aende njia yake and forget about you, bitch. Endelea Favored.
Wacha maze, guys, let me free myself. Okay, I need this, maze. I need this. Maze, mtu anakuja amepanda like
Yeah, free yourself. Free yourself, ujitoe kwa hiyo chokehold. Na wewe ndo ule manipulator, abuser na user. Si wewe ndo ulikuwa na nini? Una manipulating watu. Nani ajui hiyo?
so much, my friend.
Una kugonganisha watu left, right and center. That is your job. At least now nimejitoa ndo tuone utakuwa unanisengenya na nani ama kama utawahi nisengenya tena. Si ulikuwa umeniharibia jina everyone na kunigonganisha na watu. Now I want to see utanigonganisha na nani tena after I've left you.
I find it so low and
Tuone utanigonganisha na nani? Mjinga wewe.
it takes a bit.
Mkituambia hatujui vizungu, kumbe kazi yenu ni kuitishana nunu. Alafu nataka kuuliza
Nimezuia hiyo kicheko. Eh, boss.
mko huku kujudge, mko huku mna judge anaitwaje huyu beautiful girl Hana Benta, kumbe pia nyinyi kazi zenu ndizo hizo.
Hebu zoom Favored, wacha tusikize.
Kumbe kazi zenu ni kuomba.
Jill umekuja na kamera.
Haya, nawekea. Nawekea.
Lex ametolewa. Oh goodness. Windrose.
See,
Ala.
see, where you go?
Najuanga Magda.
Niambie my sister. Right, I'm here until the end. I don't give a shit. Utaniambia nikuje nipige wapi?
Sasa Lax wewe unakuja unachualo surely.
Tunachimba wapi? Hivyo tu I'm here.
Ndakwambia tunachimba wapi sis, tulia nikupange.
Sawa. That's why wacha nitulie hapa. Mtu anataka ananichokoza chokoza hapo. Mi na mute, sitawa block mtu, nitawa mute. Watakuja kesho live yako. Hawatanisumbua hapa akili.
Yeah.
Eh?
Mtu anakuchokoza mute.
I'm here to support my sister. And
Favored wanaendelea kuongea.
you better be here, Jill. Like this is the time we stick together and we stay around.
Lex ako hapa juu guys.
Thank you, 21.
Wewe Mark, wacha kuandika vitu nini hapa hivi manze.
We stick together.
Tuko kwa vitu serious.
I'm here.
Lex, hebu Favored unmute nisikie. Favored.
And now unaongea this shit because anyways, hebu ni mute guys aki. Sitaki kuacha peke yake.
Magda, hebu ni drop.
Haya sawa.
Mwambie niko standby na ngoja aongee nijibu. Mimi hakuna kulala. Hivyo ndo alikuwa anataka. It's messy. Hivyo ndo alikuwa anataka.
Wewe kumenianza when
Yeah. I'm here to respond.
guys tukikunywa chai hapa hapa.
Amemute. Nini Jill?
We hamjamaliza?
Where Arwa? It's getting hot in here. Ushaisikia ile more fire.
Magda mmalizi.
Poleni napigana na masufuria guys, poleni.
Nimepoa, amempoesha chai.
What? No, ni better tu amalizane once and for all.
Fire. We, Maki Magda si mi utaki.
Magda kuna kelele.
Unaosha masufuria?
Sasa yezi.
Hati ammalizi.
Mute na mimi ndio napigia watu makelele hapa juu ya muongei.
Mute.
Na ngoja nisikie akiongea ni mjibu.
Reishi real.
That's my job.
People need to move on.
Move on from what? Wewe ndio unafaa ku move on because I blocked you everywhere.
Along one
Acha iishe sasa, ati tuendelee tuna stori zetu.
Bitch ass.
you know,
Watu wakatafute huko kwengine sasa.
Mwambie aongee ni mujibu, niko standby. Aongee ni respond. That is me.
Yatosha.
Hello.
unajua Arwa, the pain it takes, it takes a lot for mtu asikie,
Imetosha.
Which pain?
so it's okay.
Which pain wewe mama? Si wewe ndio uko na pain.
Yeah, and she has all the right to
Wewe shosho uko na ni nani ako na pain? Si wewe ndio uko na pain shosho?
bora mimi nimejifree.
Umejifree wapi? Mimi hata ndo nimejifree wako cause you are messy. Wewe ni kunigonganisha na watu na kuniumisha kichwa hapa, mwanamke mjinga mzima. At least unaweza focus, ndio umejifree, unaweza focus na watoto wako sasa. Mko mnaendanga out weekend, unaenda unawapick your adopted kids, motherfucker.
Unajua Taranta atapiga nduru, atapiga kelele, me one of the
Eh, nitapiga kelele kwani ni kesho?
situation, I know what she's going through.
Yeah, you know what I'm going through because you're a psychologist.
Her divorce. Hizo vitu pia wapatia mtu stress guys.
Yeah, inapeanga mtu stress.
So
Wewe ile siku wenye ulipatikana kwa mother-in-law ukilala na mwanamke, kuna mtu aliongelelea? Unalala na mwanamke kwa kitanda ya bwanako, gasia hii. You cannot tell me anything. You are fucking messy.
Yeah.
Yeah.
yeah, I want to give her that grace.
Huwezi niambia anything wewe.
So, no, Dexa, you know the thing is because she has been saying a lot of lies out here, so I had
Which lies? Lies gani? Wewe hati
longest time
nikikuanika wewe utalia machozi.
not the answer.
Hata ujiheshimu.
Nika bwana Roch, usimhurumie jamani, huyo mwanamke huyo ajuza huyo ancestor.
Ngoja acha niendelee kusikia vile anasema Swale.
Sema si za kusema sema hapa TikTok.
No, Arwa, there's not too much.
Yeah, it's too much.
There's not too much.
No, it's okay. No, it's not too much. I had to do this, but imetosha.
Yeah, I also, yeah, because the lies she's bringing out here, those lies, I have to counter them.
Usiende deep, it's okay.
And knowing how Roch ni mtu wa kutwist vitu, I had to make things very clear.
Exactly.
So yeah.
Yeah.
So and all the things that she, because she kept saying that she has my news, she has my nudes. I've given her the go ahead.
Nitaandika hapo kwa mother-in-law farms, usijali. Hiyo ndo nitarudia part 2. Na ngoja aongee alafu nikuje nirudie part 2 niseme what happened.
Nazo mind. You start, but otherwise haina jua atarant, atapiga nduru, atasema, and I understand what she's going through.
What am I going through wewe?
Emotions lazima I feel ziko stabilized. Unaona, alafu unajua Roch ni mtu atakaga always end ashinde, she's always right. So
Yes, absolutely. That is me.
We, ni sawa tu nyinyi venye mumeamua. Mimi nilisema wacha nikae out of
Kaa nje, kaa nje.
Eh.
And you see, Arwa, even if you were to, this has got nothing to do.
Mabeste zako wawili wakipigana huwa inakuwaga.
Aya, alo, Arwa umetolewa moderator.
Si jana alisema sasa tuna pia Aro ametolewa.
I think so. No, I think nimeblokiwa.
Ewo.
Ya huyu ako na kimbelembele Sakena, achana na huyu mwanamke, nimemblock.
Arwa anakula malawama zenye pia mi nakula.
I think nimeblokiwa. Mi ni free molecule bwana.
No, unajua nini? Roch utakaa ati mtu inherit my wake kama tako wrong you have to go with her. You get that kind of a mentality and that thing is draining.
Na wacha hivyo, hata Arwa siku hizi ameacha vita. Unajua kama unajua best yako apendi vita siku hizi, shouldn't you just let your friend be?
No, you
Mimi nitawablock wote juu siwataki kwa space yangu, that's it.
Kama wewe ni best yangu na kazi yako ni kupika na kurelax, why would I drag you kwa hizi upuzi?
Ai. My Heaven anasimpia nini? Hakuna kitu ya kusimpia hapo. My Heaven ana simp.
Na unajua kama
Ah, mimi si listen na kujudge, mi na listen na kurelax. Sitaki stress.
and even by the way, even me as a person, I would never want anyone around me to be part of this because they got nothing to do with it. Unaona, this is
Unajua, hata nikwambie mi na listen na relax kwa sababu at the end of it all mimi niko tu na maisha yangu na vitu zangu za kufanya.
Mtu akuongezei akupunguzii, unaona? Na nini na Conqueror sasa pia amekuwa blocked. Imagine.
Yani nitablock wote.
Nyinyi pambaneni.
Sisi tunaendelea kupambana, nyinyi ndio casualties of war hawa. Huku beba, si ungemshiki, ungepanda hapo juu umpatie nguvu.
Conqueror amesafa hii TikTok.
You were here Conqueror. Like seriously, amedu?
We?
Anyway, I think that's it guys.
We
Nangoja akiniongelelea nitafungua live tena ni address. Yangu ni Jill. Unmute and back.
Let me get.
Akiongea tena guys, mimi ndo huyo anafungua live na kuja na mjibu. That's it. That is me. Eh, umepitwa utaenda kupata kwa bloggers.
Matiwekchigei chepyosana Roch.
Mawe ndiwe Jill, mawe chigane.
My God.
That's it. Nimemaliza.
Kotitanyoru Roch en yundo amu akot akane ingen kole kianam safarit betut ne kianam safarit ole loo nia. Kotitakerin iweksei Roch.
Aki matiweke Roch aga. Mete
Roch, Roch,
Akere kot kikekuron aib spades aweku spades nyikebolun biik.
Roch, Roch. Eh, any, okay. Tere, tere. Okay. I have to actually say my thanks, you know.
Wewe usiniulize swali Lax. Mimi nimechoka, nataka kulala jamani guys, I'm tired.
You know,
Sawa mama, enda ukarest.
Bye bye guys.
Okay.
Kamangen akot kit netesetai ane. Mi chorwet kityo nekanyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.